Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Penda nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwa kutupa neema tena kubwa na kutoa pole kwa ndugu na jamaa na marafiki, wazazi na taifa zima kwa msiba mkubwa ambao tunao. Nami kama mtumishi wa Mungu naomba niseme neno kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Najua tuna uchungu, najua tuna maumivu makali, lakini lipo jambo la kujifunza katika kipindi hiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Namweka binti huyu ambaye Bwana umempenda zaidi, najua tulimpenda lakini umemtwaa. Na kwa hiyo Mungu naomba ukamweka katika sehemu ambayo Bwana unajua ya kwamba anastahili kuishi. Na kurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, naye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Haya ni maneno ya Mungu akiyasema kupitia mtumishi wake Ayubu. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri sana. Biblia inasema hapakuwahi kuweko na mtu tajiri kama Ayubu. Ni mtu aliyeheshimika, ni mtu aliyekuwa na nafasi yake katika jamii. Kila mmoja alimheshimu Ayubu. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na mke na alikuwa na watoto. Na kila mwaka watoto wake walipofanya birthdays, Biblia inasema ya kwamba Ayubu alitoa sadaka kwa ajili yao, kwa sababu hakujua yawezekana labda kuna wakati walimkosea Mungu kwa ajili ya upatanisho. Kwa hiyo haya nilikuwa ni maisha ya Ayubu, lakini zaidi ya yote Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa akimcha Mungu sana, hapajawahi kuishi mtu kama huyo. Sasa katika hili ambalo nataka niseme kwamba najua tuna msiba, najua watu tuna huzuni, najua tuna maumivu makali, lakini kuna jambo la kujifunza kwamba pamoja na kwamba tunastawi, tunakuwa na kila kitu kama Ayubu, lakini tufahamu ya kwamba kifo ni kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ni kitu halisi. Kwa sababu hiyo Biblia inatuambia kwamba kwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Si nyingi. Ni wazi kwamba wanadamu kabla yao waliishi miaka mingi, lakini baada ya anguko, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunaona ya kwamba siku zetu zikapunguzwa, mauti ikawa imeingia duniani. Si jambo rahisi kuipokea mauti, na hakuna mtu ambaye anaweza akakizoea kifo. Kila wakati kifo kinapotokea inakuwa ni changamoto katika jamii. Biblia yangu inaniambia kwamba hayo ndio maisha ya mwanadamu yeyote, kwamba siku zetu sio nyingi, na kwa sababu sio nyingi tunahitaji kuzitumia kwa busara sana. Lazima tuukomboe wakati, lazima tuyajue majira na wakati, lazima tuzijue nyakati. Hakikisha unapoishi hapa duniani hili jambo linakaa katika akili yako kwamba Biblia inasema kwamba mwanadamu hustawi kama ua. Unaweza ukastawi, unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa na kitu chochote na ukafanya chochote. Lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi. Leo ndugu yetu ametangulia mbele za haki, lakini swali la kujiuliza, wewe utakufaje? Tunajua amekuwa ni mgonjwa, maana inasema kwamba siku zetu zimejaa taabu. Amekuwa katika maumivu makali, siku zetu zimejaa taabu, na Mungu akamtoa. Swali linalojiuliza sasa, wewe uliyebaki unajiandaje katika safari yako? Najua kuna wengine watakufa katika ajali, najua kuna wengine mtakufa, wengine wanafia magesti, wengine wanafia sehemu ambazo ni za wamekamatwa wanaiba, wengine wamekamatwa wanafanya vitu vya ajabu wanakufa. Swali nataka kukuuliza, wewe unakufaje? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mjadala, baada ya kifo ni hukumu. Hukumu ya Mungu itakapotoka, utakuwa upande gani? Maana Biblia inasema ya kwamba wale wanaokufa katika Kristo, matendo yao yanaambatana nao.
Ametutangulia mbele za haki, ndiyo, na matendo yake yataambatana naye, na ni Mungu atakayeamua awe upande gani. Swali langu, nini kitakachoambatana nawe baada ya kuondoka katika dunia hii? Tunapohuzunika katika hili, tunapojaribu kutafakari na kulia na kutafuta yote yaliyotokea kwa ajili ya mwenzetu, unatakiwa ujue wakati wako, utambue jambo hili ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Utaishije? Utakufaje baada ya maisha mahali hapa? Mungu wangu na akubariki, na niseme tu kwamba Mungu wangu aendelee kuwatia moyo, Mungu wangu aendelee kuwaimarisha katika wakati huu mgumu. Lakini ujiulize, na kama hujampa Yesu maisha yako, ni bora ukampa Yesu maisha yako ukaokoka, ili ya kwamba baada ya kifo Bwana akuweke paradiso. Na Mungu na akubariki. Taendelea kuwaombea na kuwatia moyo.